Bana ni SNM 255 Sanaa na Maisha, sio? Lakini kama tunazungumza na wewe basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na jambo la msingi nikwambie lingine, maisha yanahitaji makasiriko wanangu, sio bwana? Lakini mtaa kwa mtaa wanangu wana vipaji, wanangu wanajua kufanya na wanafanya kweli, sio kwamba wanaigiza. Lakini kitu kingine mimi nikukumbushe tena kwamba leo bana mimi niko na mwamba fulani ambao namuona mkono wangu wa kulia, jamaa moja vichili kinoma, anaga mambo mengi. And of course before tujaendelea, jamaa cha kwanza kabisa ana vipaji kibao. Jamaa huwezi kuamini, kwanza nimefariki kabisa, usio bwana, tena wa wilaya. Ninazungumza nikiwa Bwanga Chato, lakini pia mkoa wa Geita. Kwa hiyo unapozungumza hivyo namaanisha kwamba jamaa huyu ni anajua, ukimfuatilia unajua zile. Lakini pia jamaa ni mwanamuziki. Anaimba kinoma noma jamaa, bonge la trap, rap kinoma noma. Na mimi kama Chako MC, the Super Genius, nikaona sio kesi nipite mtaa, nikutane na jamaa, mwisho siku check naye. Bana inakuwaje mwanangu?
Eh bana, kama kawa.
Kama kawa.
Baridi tu.
Eh bana, juzi kati hapa nilikuwa niko somewhere. Jamaa kanambia mwanangu, kuna video moja kali kinoma imeshutiwa hizo vya kutulia na mandhari yake. Sasa nashinda kuelewa kitu kimoja kwamba hivi umewezaje ku afford zile gharama, kwa sababu ile niona ile boti ile ni gharama cha kwanza. Lakini cha pili, why amekuona wewe? Yani kwa nini asiwe msanii mwingine? Kuona wewe kwamba unafaa.
Ah, tatizo kipaji.
Kipaji.
Kipaji ninacho.
Okay.
Amependa kazi zangu, msikiliza jamaa akasema bora tufanye kazi.
Naamini katika hilo.
Yeah.
Okay, sasa ilikuwaje yani swala la gharama mwanangu? Mbona kama umetumia gharama nyingi sana kutengeneza ile video?
Of course muziki ni gharama na video ni gharama. Tulipanga. Mungu akabariki tukafanya kazi. Ndio maana unaona meli, boti za kutosha mule, road kali yani.
Lakini tunapiga story, alafu pia watazamaji hawajui ni ngoma hii ngoma inaitwaje na huyo jamaa anaitwa nani na jina lako pia hebu tuambie, maana tumeanza moja kwa moja tu hujajitambulisha tu kwa sababu naamini wanakufahamu, lakini anyway turudie tena, jitambulishe jina lako na yule jamaa ambaye umefanya naye ile kazi ambaye amekushiriki, maana umeshirikishwa au ni ngoma yenu wote?
Shirikisho.
Yes, labda jina lako wewe.
Mimi naitwa, jina halisi naitwa Fadhili Juma Ngayungwa, lakini kimziki Ngayungwa the Best.
Okay.
Na yule jamaa aliyonishirikisha anaitwa J-Pa.
J-Pa.
Wimbo unaitwa Ni Wewe na producer VM.
VM.
VM jamaa mmoja hivi, nikisema VM wadau wa muziki wanafahamu sana.
Okay.
Alikuja kututembelea hapa kidogo kutoka Mwanza. Tukafanya naye kazi na kazi kama unavyoona imepush kazi ya maana kweli kweli.
Da, mwanangu noma sana. Sasa mimi kana najiuliza hivi director ilikuwaje kwaje? Maana kama alipata kazi sana kushoot, sababu ukiangalia ile video unavyoitazama hivi ina mandhari fulani hivi, unaona kabisa kama kuna ugumu wa namna. Sasa ilikuwaje kwaje? Alikuwa anakaa engo ipi? Sababu unamuona director, yani kaka wewe uko kwenye maji, ile boti naiona iko kwenye maji, alafu sioni, yani sijaona ile movement yani ya cameraman. Yani kaa wapi?
Ah, mara nyingi pale director alitumia drone.
Ah, okay.
Na engo zake zenyewe zikaza sana.
Wow.
Sasa director Drone kabisa.
Drone kabisa mwanangu. Ah, deki. Ibana noma sana mwanangu. Hii ni SNM 255. Jamaa anasema itumia drone. So drone mimi naona kwenye Fiesta tu. Unaona Nandy Festival, Clouds Double XXL, lakini pia sehemu zingine zingine. So bana design kama jamaa yuko hivyo. Sasa tunataka tujue kiachana na muziki jamaa anafanya nini? Ingawa mimi nikwambia jamaa ni mtengeneza furniture na mambo mengi. So bana ukiachana na furniture, ukiachana na muziki, vitu gani unafanya? Sababu unajua kuna wakati lazima sisi kama mayang, sisi vijana tunajifunza kupitia watu. Kuna mwingine atajifunza kupitia wewe. So ukiachana na hizo engo mbili, unafanya tena issue gani nyingine?
Ah, issue nyingi ninazozifanya.
Okay.
Ehe, issue ya kwanza ni mwamuzi. Mwamuzi mkubwa tu hapa Tanzania.
Ah, noma sana.
Na nipo katika
Una maisha mwamuzi kwa maana referee sio?
Referee, yes.
Yes, noma sana.
Na hata hivi leo nina mechi naenda kuchezesha.
Yaani nchini Tanzania. Noma sana.
Na kingine mimi ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu.
Okay. Noma sana. Na kumbe walimu wana talent.
Ninafundisha. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya kupata kipato kidogo na maisha yaendelee.
Maisha yanaendelea. Eh bana, noma sana. Sasa wangu mimi kuuliza, umeoa?
Ah, kuoa swali gumu sana hilo.
Ah, unajua kwa nini? Ah, unajua watu wengi wakioa wanapotea kwenye muziki, lakini pia wakioa tunasemaga ni baraka of course kuoa, lakini changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu wanasema Royce wanasema kuna ile tunasema unaongeza majukumu, unajua overdose, unajua. Sasa wewe niulize, unaoa, umeoa, unaoa au una mpango wa kuoa?
Sijaoa, ile nina familia.
Ah, okay, ujue wewe una familia. Eh bana, jibu gumu kinoma noma. Eh bana, noma sana wanangu. Mimi nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba niko Bwanga, usio bwana. Nikizungumzia Bwanga ni eneo unafahamika sana hapa wilaya ya Chato, lakini pia mkoa wa Geita. Amgoba the name Jaco MC the Super Genius. Eh bana, mimi mwenyewe nikwambie tu, ukiachana na muziki, ukiachana nini na nini na nini na nini, huwezi kuamini. Mimi mchekeshaji mkubwa kinoma noma. Na ikitaka kuamini basi nitafute. Eh bana, nenda Instagram pale ni Sanaa Maisha underscore, lakini pia TikTok ni Sanaa na Maisha underscore. Utatucheki, lakini sio mbaya. Usisahau kusubscribe, afu nikukumbusha jambo lingine kubwa kabisa. Wakati tunazungumzia ngoma ya Ni Wewe, Sio mbaya ukienda kwenye ukurasa mwanangu anaitwa Ngayungwa, sio bwana?
Yes.
Yes, pale YouTube ukifika pale fanya kusubscribe. Alafu sio mbaya kutupia comment yako, kama vipi ngoma unaionaje? Jamaa ametumia drone, drone sio kitoto ujue. Mara mwisho uliona wapi? Au uliona kwenye show ya Clouds FM au Nandy Festival au Wasafi Festival? Eh bana, ciao. Next time tutaonana, au sio? Eh?